Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la samaki la Msasani umedai kwamba kama serikali haitaingilia kati maendeleo ya soko hilo, huenda likashindwa kufanya kazi na hatimaye kugeuka kuwa ni eneo la watu kupumzika na kucheza michezo mbalimbali. Wakiongea na Kurasa hii leo, viongozi hao wamesema biashara ya samaki ndani ya soko hilo kwa sasa inafanywa kinyume na malengo, na wanaochangia kufanya hivyo ni wachuuzi wa samaki.
Hapa kuna wavuvi na kuna wafanya biashara. 90% ya wafanya biashara, mtu ananunua samaki lakini pa kuwapeleka hajui. Ushanielewa? Sasa mwisho wa siku samaki wale wanakaa kwenye maboksi. Baada ya kukaa kwenye maboksi, mlaji akija hapa sokoni, kwa vile hataki samaki wa kwenye maboksi, au wafanyabiashara wanawazungusha wale samaki wanapeleka tena mnadani. Kwa hiyo akija akipelekwa mnadani, mtu akimchukua yule samaki akienda naye nyumbani kwake, kwa vile ashakaa kwenye boksi siku 3 siku 4, ladha ile haipo. Kwa hiyo mwisho wa siku harudi tena, kwa sababu anaona anauziwa samaki wabovu.
Hali hii manispaa wenyewe ndio nailea, kwa sababu tushatoa sisi maono kwao watusaidie, kwa wao wachuuzi wasifanye biashara hii ya kuzungusha. Mtu ananunua anaweka meza, mtu anaenda kununua mezani kwake, anaondoka na kwenda zake. Sasa ushauri mkubwa ni kwamba wao waweke ulinzi wa mgambo, tupate mgambo kama wawili hivi, mmoja anakuwa katika mnada na mwingine anakuwa wanakotokea wavuvi.
Na kama hali hii sasa itaendelea, katibu, nafikiri nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya soko hili la samaki Msasani?
Soko itakuwa hakuna Msasani, itakuwa ibaki nyumba tu.